CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, mwaka huu na mwakani ni mwaka wa uchaguzi. Sisi wazazi tunasema ushindi wa CCM, wazazi tuko mstari wa mbele, na ili tushinde sasa, tunataka kuleta maombi yetu kwenu nyie mliotoka pale mkoani mkatufikishie. Tunayo maombi mengi, lakini leo nikupe matatu tu. La kwanza, kwenye uchaguzi huwa tunakuwa na washiriki kwenye vyombo vya maamuzi. Umoja wa wazazi hatuna madiwani. Hebu mnapokaa kwenye vikao vya utekelezaji mkoa, mnapopeleka ajenda kwenye mkoa, waambieni umoja wa wazazi si kwa Mbeya vijijini, taifa zima tunahitaji tuwe na wawakilishi kwenye ngazi za maamuzi kwenye kata ambao watatokana na umoja wa wazazi. Maana tunawaona tu madiwani viti maalum wanawake, lakini kwani umoja wa wazazi hatunao? Wanawake tunao, hata wakisema wanaume bado tupo, lakini mradi atokane na umoja wa wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mgeni rasmi, kama nilivyosema, wilaya yetu ni kubwa. Tunaomba pia mnapoendelea kujadili jadili, muwe mnapeleka na maombi ya kuigawa, tupate hata halmashauri mbili kama sio majimbo mawili, tupate halmashauri ya Mbalizi huko na halmashauri ya Tembela huku. Bwana atakuwa ametuangazia nuru za uso wake. Lakini pia tukiwa pale Mbalizi ni mji ambao unafaa kabisa kupandishwa hadhi, badala ya kuitwa mji mdogo uitwe halmashauri ya mji wa Mbalizi. Ombi letu la tatu, umeziona shule zetu. Hii ni kwamba umefika Mbalizi, umefika Irambo, sasa uko Tembela. Hebu fikirieni kuleta ukarabati mkubwa, shule zifanye ziendane na sura ambayo matokeo yake yanasadifu kwamba kazi zafanyika. Tuombeeni ukarabati mkubwa ufanyike kwenye shule zetu. Kwa maana hiyo basi, wanatembea hasa hasa kata ya Itewe, kama alivyosema katibu wangu, walifanya kosa kipindi fulani, lakini mwakani na mwaka huu hawataendelea, wamejuta kwa nini walifanya vile. Na bahati nzuri wenzetu wanahangaika sana kuwadanganya wananchi, na sisi tunasema mbwa anayepiga kelele ndiye anayeuawa. Na mmesikia wao wana kila wakisimama katiba mpya. Siku moja nimemuuliza mmoja, hivi unaposema katiba mpya unataka iandikweje? Kwa mfano, imeandikwa kila mtu anao uhuru wa kwenda popote ili mradi asivunje sheria. Hapa pabadilike paitweje? Kila mtu anao uhuru wa kuabudu dini atakayo. Hapa pabadilike paitweje? Wakainamishwa vichwa chini. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii mimi nawafananisha na wale ambao Mungu aliwaambia walioitwa ni wengi, lakini wateule wachache. Tanzania tuna vyama karibu 20, lakini chama kilichoitwa kuongoza nchi hii kwa miaka 100 iliyo mbele ni Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Maana walioitwa ni wengi, ndio maana wengine hao wanazunguka huko sasa wakija vibaya machifu wanawapa hata mvua, wanashindwa kusema maneno yao. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi ndicho ambacho kimeshika hatamu za uongozi huu. Kwa maana hiyo, ndugu mgeni rasmi, ukichanganya na hayo maombi yetu matatu tuliyoyasema, tutajisikia tuko na furaha kubwa sana.
Nikupongeze pia mkuu wa shule pamoja na uongozi mzima pamoja na wazazi kwa kuendelea kutunza mazingira. Ukiangalia shule yetu ni ya kijani, lakini ardhi hii ni kame. Kwa hiyo mazingira yanaweza kutunza, haijalishi hali ya hewa. Tuendelee kutunza mazingira yetu. Mnashuhudia leo hii Itezi Mbeya mjini, mmesikia jamani, si mmeona kwenye vyombo vya habari Janga lililotukuta, na hii yote ni uharibifu wa mazingira. Shughuli nyingi za kibinadamu zinafanyika sehemu ambazo haziruhusiwi kama vile kwenye milima. Tuendelee kutunza mazingira yetu ili kuepuka majanga mbalimbali. Lakini pia zamani ilikuwa yani huwezi kuchukua taulo hapa mbele, lakini siku hizi kila kitu kipo wazi. Leo hii ukiamua kufanya ukaharibikiwa ukafanya vitu ambavyo umekatazwa, hiyo utakuwa umeamua mwenyewe. Hakuna kitu ambacho kinafichwa. Zamani mtu anaweza akapata ujauzito hajaisikia habari za mapenzi, madhara ya mapenzi utotoni. Na hii tukiondoa hiyo swala la mapenzi utotoni, tutaepuka maradhi mbalimbali, lakini pia tutafika mbali. Niwaombe wanafunzi na wazazi tuzingatie maadili. Akina baba tuendelee kutimiza wajibu wetu ili wakina mama waweze kulea watoto wetu. Ukitimiza majukumu yako kama baba, mama atakaa chini, atalea watoto. Lakini pia kwa wewe mama unayeendekeza vikoba, unaharibu kizazi kijacho. Tupambane, tulee watoto wetu ili tuweze kutengeneza taifa bora na tuweze kupata viongozi bora. Niendelee kuongelea jamani, nasikitika na naumia na sidhani kama tutarudia tena kosa. Hii kata yetu kuongozwa na diwani wa chama cha upinzani, nafikiri swala halitajirudia. Lazima kuwe na connection, sawa? Yaani kutoka chini mpaka juu. Tunapofika hapa kwenye ngazi ya kwama, kuna vitu haviendi kwa sababu tumemweka mtoto wa kambo. Sawa ndugu zangu, na naamini mwaka huu tutaupiga mwingi. Yaani naamini kabisa hawa watu hawatarudi tena, na natamani wao wenyewe wanyoshe mikono, na hata hivyo wameshaanza kutetemeka. Amesema mwenyekiti, mbwa ukiona anapiga kelele ujue huyo ndo atakaye uawa. Kwa hiyo kelele zao zisitutishe, tuendelee kukipigania Chama cha Mapinduzi, na sisi tunasema kitanda kwa kitanda, uvungu kwa uvungu, na tunaweza kushinda uchaguzi kwa sababu mama anaupiga mwingi. Tukiangalia swala zima la miundombinu, ukipita saa hizi hizo barabara nne, ndugu zangu, hivi unaanzaje kumchagua mtoto wa kambo? Na kuna sehemu zilikuwa hazifikiki, sehemu tulikuwa tunatumia masaa zaidi sijui ya 10, yaani saa hizi unaenda na kurudi. Na nikisema mama anaupiga mwingi namaanisha jengo la Meta mmeliona. Sasa hivi hata ile idadi ya vifo vya mama na mtoto vimepungua kabisa. Yaani ni mengi mama ameyafanya. Yaani hata nikiamua kuyaorodhesha hapa aisee, ni mengi sana sana sana. Lakini pia nirudi kwenye maombi ya mwenyekiti. Mwenyekiti alikuwa na maombi matatu ambapo anaomba Umoja wa Wazazi Taifa, mkoa, tujaribu kuliangalia swala la uwakilishi lenye maamuzi vikiwemo viti maalum. Mimi ni kuahidi mwenyekiti kwamba hili ninalichukua na naenda kuliwasilisha, na mimi na wewe ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji utalisikia na naamini litafanyiwa kazi. Limekuwa likipigiwa kelele muda mrefu tangu enzi za hayati Dr. John Pombe Magufuli. Nafikiri inaenda kufika tamati na mama yetu ni msikivu. Lakini pia una ombi la kugawa jimbo. Mimi niseme kwamba ombi lako limechukuliwa na tunakwenda kulifanyia kazi. Na umeomba kupandishwa hadhi mji wa Mbalizi. Yote uliyosema mwenyekiti, serikali yako sikivu chini ya Chama cha Mapinduzi itakwenda kuyafanyia kazi na mtapata majibu, hatutawaangusha.
CCM oye! Na mnafahamu jamani, mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Ninaomba haitakuwa na maana kwa mambo mazuri tunayoyafanya tukashindwa kuchagua viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Naomba nguvu zetu zote, akili zetu zote tuweze kuchagua viongozi.